Kwa mujibu wa utaratibu wa uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024, tarehe 8 ya mwezi wa 11 ndio siku ya kurejeshwa kwa majina ya wagombea wa vyama vya siasa ambao wamekidhi vigezo vya kuelekea katika mchakato wa uchaguzi ambao kilele chake itakuwa ni tarehe 27 mwezi wa 11. Wakati majina yakirejeshwa na wasimamizi wa uchaguzi katika maeneo yote nchini Tanzania, huko mkoani Kagera, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimepaza sauti kwa kile ambacho chama kimeeleza kuwa majina ya wagombea wake yameondolewa katika orodha ya majina yaliyorejeshwa. Kwa njia ya simu nimemkaribisha katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Kagera, Bwana Daniel Rwebugisa, na siku ya hii leo tunaongea naye kinaga ubaga juu ya nini hasa ambacho kimejili kwa wagombea wa chama hicho. Karibu sana Bwana Daniel, na wananchi wanakusikia juu ya hali ilivyo huko mkoani Kagera. Nataka utuambie nini ambacho kimetokea baada ya majina kurejeshwa.
Na hali sio shwari, hali ni mbaya. Tukiondoa manispaa ya Bukoba, majimbo mengine yote ni vurugu na uchafuzi. Tuna wasiwasi yale ya mwaka 2019 yamejirudia. Watu wengi, wagombea wetu wengi wameondolewa pasipo sababu za mashiko.
Tupe picha halisi. Unasema kwamba wagombea ambao wanakiwakilisha Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wameondolewa. Wameondolewa katika mazingira gani na ni katika maeneo gani hasa ambapo wagombea wameondolewa? Kama utakuwa na idadi itakuwa vizuri zaidi.
Na muda huu ndio tunaendelea kupokea taarifa kutoka maeneo tofauti ya mkoa wetu, maeneo tofauti ya majimbo yetu, kata zetu, mitaa, vijiji na vitongoji. Lakini mpaka muda huu zaidi ya 70% ya wagombea wetu Biharamulo wameinguliwa. The same kwa Bukoba vijijini, asilimia kubwa kubwa, wengi wameondolewa kwa kweli kwenye majimbo yetu mengine 8 yaliyobaki. Kwa muda huu nisiwezi kukupa specific number, lakini ni uchafuzi ule ule uliofanyika 2019.
Nataka kujua ni sababu zipi ambazo pengine mmeambiwa na wasimamizi zimepelekea kuondolewa kwa majina ya wagombea wenu.
Sehemu nyingine wameondolewa bila kutaja sababu, kwa hiyo wameondolewa kwa utashi wa wasimamizi wasaidizi. Sehemu nyingine wametaja sababu ambazo hazipo kikanuni. Mtu anakuambia hujaweka majina matatu. Kuna wengine wameondolewa kwa sababu kwamba hawana majina matatu. Kuna mwingine ameondolewa kwa sababu ameweka initials kati ya majina na sababu kama hizo. Sehemu kubwa ni sababu hizo, lakini ni sababu ambazo kikanuni hazipo na haziwezi kumwondolea mtu haki yake ya kugombea.
Ni mambo gani hasa kikanuni ambayo ninyi mnafikiri kwamba yalitakiwa kuweza kutazamwa na safari unatuambia kwamba hayajatazamwa katika zoezi hili la kupitisha majina?
Katika kanuni za uchaguzi za mwaka huu, yapo mambo ambayo yanamnyima mtu sifa za kuwa mgombea. Ukisoma kwa mfano kama ni uchaguzi, kama ni mamlaka ya wilaya, yani kwa maana ya vijijini, ni sura ya kanuni ya 16, kanuni ya 16 inataja mambo tu ambayo yanaweza kumwondolea mtu haki ya kugombea, kama labda inataja mambo ambayo labda amepoteza na hana sifa ya kugombea, kama ilivyo kwenye kanuni ya 15 ambayo ni kwamba sio raia wa Tanzania, hajafikisha umri wa miaka 21, hawezi kusoma wala kuandika Kiswahili ama Kiingereza, hana shughuli halali za kumwezesha kuishi, sio mkazi wa eneo husika, sio mwanachama wa chama kinachomdhamini ama hana akili timamu. Kwa hiyo hizi ni sababu zinazoweza kumuondolea mtu sifa ya kugombea. Lakini sifa nyingine, sababu nyingine zinazoweza kumuondolea mtu haki ya kugombea ni kama ana mkataba au maslahi kwenye kampuni ambayo ina mkataba na mamlaka za serikali za mitaa, ambaye anagombea nafasi ya uongozi na amepoteza sifa ya kupiga kura chini ya kanuni hizi ambazo zimekuja sasa kwenye kanuni ya 15. Lakini na sababu nyinginezo ambazo ni za kawaida sana. Kuna sababu ya labda amehukumiwa kifungo kinachozidi umri wa miaka 6 gerezani au hukumu ya kifo na mahakama za Tanzania, japo hii inafafanuliwa kwamba au amehukumiwa kwa makosa ambayo ni ya jinai, na sababu kama hizo ambazo nimezitaja. Kwa hiyo sababu walizoziongea, mara majina mawili, mara majina matatu, mara sababu nyingine, Nyingi ni za ajabu ajabu ambazo hatujui wasimamizi wasaidizi wamezitoa wapi. Kwa hiyo tunalazimika kuamini wameondolewa wagombea wetu kwa utashi na mapenzi binafsi ya wasimamizi wasaidizi, jambo ambalo tutalikatia rufaa, tutalipinga na tuna imani wagombea wetu watarudishwa.
Na nataka nisikie ninyi kama chama mlichukua muda kutoa semina pengine kwa wagombea wenu kwa ajili ya kwenda katika mchakato huu. Mlitoa semina?
Tulitoa semina za kutosha, mafundisho ya kutosha, na watu wetu, wagombea wetu walikuwa na uelewa wa kutosha kuhusu hizi fomu. Ndio maana wametafuta mengi, amekosa ya kuwaondoa. Sasa unaona mtu anasema umeandika majina mawili badala ya matatu. Sasa kuna watu wengine tuna jina moja tu, utatulazimisha tuwe na majina mawili ama matatu. Kwa hiyo sisi fomu zetu zimejazwa vizuri na kwa ufanisi mkubwa na kwa umakini pia, na watu wetu walijaza kwa kuelewa kabisa.
Hatua gani ambayo mnaichukua kwa haraka ninyi kama chama cha siasa na mnakwenda katika uchaguzi, unatuambia?
Na kanuni inatoa utaratibu wa kuyakatia rufaa na kupinga haya au kuweka mapingamizi kwa uamuzi ambao umetolewa siku ya leo. Tuna siku mbili na tunaanzia leo na kesho tutaweka mapingamizi juu ya uamuzi wa wasimamizi wasaidizi, na ikitokea tumeshindwa kwao tunasonga mbele. Lakini pia hii ni pamoja na kuchukua hatua nyingine za kisheria kama itaonekana nia ya hawa wasimamizi wasaidizi ni ovu na ni ya kuvunja kabisa haki za wananchi kushiriki katika zoezi la uchaguzi na kuwanyima fursa ya kuongoza na viongozi wanaotaka wananchi katika maeneo yetu ambayo wagombea wetu wameinguliwa.
Nini wito wako kwa wananchi na wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema?
Kwa wakati huu tunawaambia wananchi wetu watulie, waendelee kufuatilia, wasubirie maagizo na maelekezo ya viongozi wao wa chama kwa maeneo mahalia, kwa maana chama kinashughulikia haya mambo, kwa sababu tayari walau tulikwisha pata signals kwamba haya yanaweza yakatokea na sisi tulijipanga kuyakabili. Kwa hiyo watulie na wasubirie maelekezo kulingana na mambo yatakayokuwa yanatokea.